Biashara. Tanzania imepokea dola milioni 200 kutoka kwa wafadhili katika kipindi cha miaka 4 kwa ajili ya miradi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumzia utafiti juu ya fedha zinazotolewa na wafadhili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika kilimo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utafiti wa masuala ya kijamii na kiuchumi wa ESRF Dr. Tausi Kida amesema fedha hizo zimetumika katika miradi ya maji, kilimo cha kisasa na nishati vijijini.
Katika kipindi hiki ni vizuri kuadapt zile mechanism za agriculture ambazo ziko climate friendly, na vile vile kuangalia habari nzima ya kutunza mazingira, kutokata miti, kuangalia jinsi tunavyoweka mifugo yetu, tusizidishe mmomonyoko wa udongo, na hayo yote muhimu ambayo watu watakuwa wanashauriwa na wataalamu wa kilimo kuyazingatia.
Utafiti huo umefanywa na kituo cha mabadiliko ya tabia nchi cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo mkurugenzi wa kituo hicho Profesa Pius Yanda amesema kuwa miradi iliyopewa kipaumbele katika kukabiliana na mabadiliko tabia nchi ni ya usambazaji wa umeme wa gharama nafuu vijijini.
Sekta kubwa ambayo inaonekana kupata ufadhili mkubwa ni sekta ya nishati. Mwananchi atapata umeme, hana sababu ya kuweza kuendelea tena kiasi cha utumiaji wa kuni kitakuwa kidogo kuliko ambavyo angekuwa hana umeme, na ndiyo maana mradi kama ule na wenyewe unawekewa lebo ya kwamba huu ni mradi wa mabadiliko ya tabia nchi.